Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.
الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له هاديا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، بعث محمدا بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا، فهدى به من الضلالة وأنقذ به من الجهالة وأنار الأبصار. فصلوات ربي وسلامه عليه ما ذكره الذاكرون الأبرار، وصلوات ربي وسلامه عليه ما تقلب الليل والنهار. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم على هذا النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر، ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث، ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم، وعلى آله وصحبه وجنده وحزبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم يقوم الناس لرب العالمين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى رسول الله، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أجارني الله وإياكم من البدع والضلال والنار. أيها المسلمون عباد الله، ونحن في شهر شعبان، ها هو شهر رمضان المبارك على عتبة الباب، أيام قلائل ويحل بنا هذا الضيف الكريم. Ndugu zangu katika iman, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban na siku zinakwenda kasi mno. Ni masiku machache hatimaye tutampokea mgeni mheshimiwa, si mwingine ni mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tunamwomba Allah azza wa jalla bimannihi wa karamihi wa tawfiqihi an yuballighana Ramadhan salimina ghanimin. Allah pekee tunamuomba atufikishe katika mwezi wa Ramadhan salama salmini, atupe taufiki ya kufanya khairi ndani ya Ramadhan na ayapokee ya khairi yale tutakayoyafanya ndani ya mwezi huo wa Ramadhan. Hakika mwezi wa Ramadhan ni fursa pekee kwa wale wanaotambua thamani ya fursa. Mwezi wa Ramadhan ni mwezi pekee kwa wale ambao watafanya maandalizi ya ibada na kuupokea mwezi wa Ramadhani vilivyo. Ndani ya huu mwezi wa Shaaban kuna mambo Muislamu anatakiwa yatambue ili afanye maandalizi vizuri ya kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika yale yanayosemwa ndani ya mwezi wa Shaaban ni pamoja na usiku wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Rawa al-Imam Abu Dawuda wa Ibn Majah wal Bayhaqi wa Ibn Abi Asim, wal hadith hasanahu al-Albani fi al-Mishkat من حديث أبي موسى الأشعري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم قال: إن الله لا يطلع ليلة النصف من شعبان فيغفر لجميع خلقه إلا لمشرك أو مشاحن.
Abu Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu anasimulia kutoka kwa Mtume alayhi salatu wassalam kuwa Mtume amesema, inna Allaha la yattali'u laylatan nisfi min Sha'ban. Allah azza wa jalla kwenye ule usiku wa nusu ya Sha'ban anawatazama waja wake kwa jicho la huruma. Fayaghfiru li jami'i khalqi, anatoa msamaha kwa viumbe wake wote isipokuwa watu wenye sifa mbili. Ndani ya usiku wa nusu ya Shaaban Allah azza wa jalla anatoa msamaha kwa waja wake wote isipokuwa watu wenye matatizo mawili. Qala alayhi salatu wassalam, illa limushrikin au mushahin, wote watasamehewa isipokuwa wa kwanza mshirikina, hapati msamaha wa Allah azza wa jalla. Wa pili almushahin, mtu ambaye ana kifundo na muislamu mwenzake, mtu ambaye ana chuki na muislamu mwenzake pasi na sababu ya kisheria. Kwenye usiku wa nusu ya Shaaban, hawa wawili ndio ambao hawapati msamaha wa Allah azza wa jalla. Ayuha almuslimuna ibadallah, kwenye hadithi hii tunajifunza mambo kadhaa, lakini miongoni mwa yale ambayo yanahusishwa na hadithi hii na hadithi haina uhusiano na mambo hayo ni watu kuufanya usiku wa nusu ya Shaaban kuwa ni usiku maalum. Wengine wakajishughulisha na qiyamul laili, wengine wakakesha kwenye usiku huo kwa kufanya ibada mbalimbali, bali wapo baadhi ambao mchana wa kuelekea usiku wa nusu ya Shaaban pia wanaufanya ni mchana maalum. Hata kwa wale ambao hawakuwa na utaratibu wa kufunga, watafunga mchana huo wa kuelekea usiku wa nusu ya Shaaban. Hadithi hii haitufundishi tufanye lolote la tofauti katika mambo ya ibada yale ambayo hatukuwa tunayafanya tangu mwanzo wa Shaaban. Hadithi hii haituelekezi kwamba kufunga huo mchana wa kuelekea nusu ya Shaaban kuna fadhila maalum au kusimama usiku wa nusu ya Shaaban kuna fadhila maalum. Hilo halipo katika mafundisho ya hadithi hii. Lakini lipi kubwa tunalojifunza? Kubwa ni kwamba la kwanza tutambue kwamba huu ni usiku ambao Allah anawasamehe waja wake. Ni kipi unachotakiwa kufanya ili upate huo msamaha? Ni mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuepuka ushirikina katika maisha yako ya kila siku. Jambo la pili ni kuusafisha moyo wako ili ukifika huu usiku Allah azza wa jalla akukute na moyo ambao ni moyo safi. Ushirikina na vifundo ni sababu ya mtu kukosa msamaha wa Allah azza wa jalla. Ushirikina ni dhambi kubwa, na tunajua ukubwa wa dhambi ya ushirikina, na hakuna Waislamu wawili watakaowafikiana wakiwa na akili timamu wanaujua Uislamu wao vizuri kwamba ushirikina ni jambo linalofaa. Hawapo Waislamu wawili watakaowafikiana juu ya hili, bali hata wale ambao wanafanya ushirikina ima kwa kwenda kwa waganga au kufanya mengine ya kumshirikisha Allah azza wa jalla katika ibada zao, na wao pia wanatambua kwamba wanachokifanya si kitu kinachopendwa na Allah azza wa jalla. Ndugu zangu katika imani, huu usiku tunaozungumzia hauko mbali. Katika maandalizi ili upate maghfira yatokayo kwa Allah azza wa jalla ni kuepukana na ushirikina. Na hakika dhambi number 1 inayochukiwa na Allah azza wa jalla ni dhambi ya ushirikina, na Allah azza wa jalla hajapata kuwasiwa na dhambi asiyoipenda zaidi na zaidi isipokuwa dhambi ya ushirikina. Qala Allah tabaraka wa taala, inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha wa man yushrik billahi faqad iftara ithman adhima. Hakika Allah azza wa jalla hatoi msamaha kwa mshirikina, hasamehi dhambi ya ushirikina kwa yule ambaye atakufa kabla ya kutubia. Wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, lakini siku ya kiyama Allah azza wa jalla anaweza kutoa msamaha wa bure kwa dhambi yoyote kwa yule amtakaye, lakini atakayekufa ile hali ni mshirikina, Allah hawezi kumsamehe mtu huyo, bali makazi yake yatakuwa ni motoni na atakaa ndani ya moto milele. Naudhu billahi minashirki wa minan nar. Allah tuepushe na dhambi ya ushirikina na Allah tuepushe na adhabu ya moto. Allah azza wa jalla ana wivu.
Hakubali kushirikishwa na yoyote katika jambo ambalo ameliwekea utaratibu wa kufanyiwa yeye tu jambo hilo. Ndio maana imekuja katika alhadith alqudsi, ana aghna shuraka'i 'ani shirki man amila amalan ashraka fihi ma'i ghairi taraktuhu wa shirka. Allah anasema mimi ni mkwasi, mimi ni tajiri, sihitaji ushirika. Yoyote atakayefanya amali ambayo kawaida hufanywa kwa ajili yangu, lakini akamshirikisha mwingine pamoja na mimi, siku ya Kiyama nitamuacha akachukue malipo kwa huyo mwingine. Mimi silipi amali ya kheri ambayo nimeshirikishwa na mwingine. Katika ushirikina aliyotutahadharisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni pamoja na arriya. Arriya ni kufanya amali ya kheri, lakini unaifanya amali hiyo kusudio lako si radhi za Allah azza wa jalla. Kusudio lako watu wakuone, wakutaje kwa wema, wakutaje kwa uzuri, kwamba fulani masha Allah mtu wa kheri, kila sadaka anatoa. Fulani masha Allah khamsa salawat, hapitwi na takbiratul ihram, fulani kadha wa kadha wa kadha. Ashirku alkhafi. Mtume alayhi salatu wasalam amesema yule ambaye anafanya amali zake akiwa na riya ataambiwa na Allah azza wa jalla yawm alqiyama, idhhabu ila alladhina kuntum turauna fi dunya fanzuru hal tajiduna indahum min jaza. Leo ni siku ya malipo na mlipaji ni Allah azza wa jalla, maliki yaumiddin. Sasa wewe uliyefanya amali yako ukawa una lengo la kupata sifa za watu, Allah atakwambia siku ya Kiyama, iyadhan billah, nenda kwa yule ambaye ulifanya ibada kwa ajili yake, kaangalie kuna chochote atakachokulipa. Na mlipaji siku hiyo ni Allah azza wa jalla. Maana yake hakuna utakachopata katika malipo zaidi ya khasara juu ya khasara. Kwa hiyo tuepuke ushirikina mdogo na mkubwa. Ibada za Allah azza wa jalla tuzifanye kwa ajili ya Allah tu, ili ukifika usiku wa nusu ya Shaaban tupate msamaha wa Allah azza wa jalla. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ba'atha Muhammadan bil haqqi bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Ashhadu annahu sallallahu alayhi wa alihi wa sallam بلغ البلاغ المبين وأدى رسالة رب العالمين. أيها المسلمون عباد الله, tumeona kuwa mshirikina ni katika watu ambao watakosa msamaha wa Allah azza wa jalla lailatan nisfi min Sha'ban. Lakini aidan mtu mwingine ambaye atakosa msamaha wa Allah azza wa jalla, rajulun kanat bainahu wa baina akhihi shahna, anaitwa almushahin. Ni mtu ambaye baina yake na ndugu yake katika iman kuna chuki, kuna hasira, kuna vifundo baina yao, bighairi sababin shar'i, pasi na sababu ya kisheria. Hii ni hatari ambayo wengi wetu wanaiishi. Imekuwa ni jambo la kawaida Muislamu kumkasirikia Muislamu mwenzake pasi na sababu. Inapita wiki hawasemeshani, unapita mwezi hawasemeshani, unapita mwaka, miaka hawasemeshani. Hii ni hatari. Kama umeamua kumkasirikia ndugu yako pasi na sababu ya kisheria, tambua kwamba katika mabaya unayoyapata ni kukosa msamaha wa Allah azza wa jalla katika usiku wa nusu ya Shaaban. Bali haiishii hapo tu. Miongoni mwa hatari za kuchukiana bighairi haqqin ni matendo yetu kuendelea kubaki hapa ardhini, hayapelekwi kwa Allah azza wa jalla. Na kila Allah anapotoa msamaha, basi kama wewe umemchukia ndugu yako pasi na sababu, huingii katika msamaha huo. Amesema alayhi salatu wassalam, tuftahu abwabu aljanna yawm alithnain wa yawm alkhamis au tu'radu a'malu alibadi ala Allah Yawma al-ithnain wa yawma al-khamis, kwa riwaya mbili. Milango ya pepo inafunguliwa siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Au matendo ya waja yanapelekwa kwa Allah azza wa jalla siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Fayaghfiru Allahu azza wa jalla likulli abdin la yushriku billahi shay'a. Allah azza wa jalla atamsamehe kila mja ambaye hajapatapo kumshirikisha Allah na chochote, illa rajulan kanat bainahu wa baina akhihi shahna, asiyepata msamaha ni yule ambaye amemkasirikia ndugu yake katika iman. Fayuqalu, patasemwa na Allah azza wa jalla, andhiru hadhaini hatta yastaliha, waacheni hawa wawili wasipate msamaha, msizilete amali zao kwangu, hatta yastaliha, mpaka watakapoelewana. Kwa hiyo unapomkasirikia ndugu yako katika iman, miongoni mwa hatari unayoishi kukosa msamaha wa Allah azza wa jalla, kila Allah anapowasamehe waja wake, lakini vile vile matendo yako hayapelekwi kwa Allah azza wa jalla. Ni hatari kubwa iliyoje. Huenda wewe ni mtu unayejitahidi katika ibada, ibada ya swala haikupiti, zaka unatoa, inawezekana ni alhaji wewe, unafanya umra kila Ramadhani au kila mwezi na kheri nyingine mbalimbali mbali, lakini chuki uliyomchukia ndugu yako katika iman inafanya amali zote hizi zibaki juu ya mgongo wa ardhi. Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia, la tabaghadhu wala tahasadu wala tadabaru wakunu ibadallahi ikhwana. Jamani, msichukiane, msiekeane vifundo, msihusudiane. Wakunu ibadallahi ikhwana, naishini nyote mkiwa ni waja wa Allah azza wa jalla mnaopendana. Katika maelekezo hayo akafikia kusema alayhi salatu wassalam, la yahillu limuslimin an yahjura akhahu fawqa thalathi layalin yaltaqiyani fayu'ridu hadha wa yu'ridu hadha wa khayruhuma alladhi yabda'u bisalam. Haifai, si halali kwa Muislamu kumuhama Muislamu mwenzake zaidi ya siku tatu. Ikafikia wakati wanakutana, huyu anamkwepa huyu na huyu anamkwepa huyu, na aliye bora kati yao ni yule ambaye anaanza kumsalimia mwenzake. Maisha ya chuki tunayoyaishi hayana maslahi la fi dunya wala fi akhirah. Na katika mambo tuliyohimizwa na Allah azza wa jalla ni pamoja na kusamehe, kuwa na vifua vipana. Kwa nini? Kwa sababu nasi ni wakosa kwa Allah azza wa jalla, tunahitajia msamaha wa Allah azza wa jalla. Na katika sababu za kupata msamaha wa Allah ni wewe kuwa na moyo mwepesi wa kusamehe kwa wale watakao kukosea katika binadamu wenzako. Ushahidi juu ya hili, wakati Bi Aisha radhiallahu anha aliposingiziwa kuwa ametembea nje ya ndoa na Safwan ibn al-Mu'attal, habari zilienea katika ule mji. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akagubikwa na huzuni ndani ya kipindi kirefu, hajui ayasadiki yale yanayosemwa na watu, maana lisemwalo lipo, au amwamini mkewe Bi Aisha ambaye anaamini kuwa hana tabia hizo. Akawa anaishi baina ya hili na hili takriban mwezi, amekaa mbali na Bi Aisha radhiallahu anha. Bwana Mtume anaumizwa na maneno ya watu, na katika wale waliokuwa wanasambaza hizo habari ni bwana mmoja anaitwa Mistah ibn Uthatha. Mistah huyu alikuwa na unasaba na Abu Bakar, ambaye Abu Bakar ni babake Aisha radhiallahu anhuma, ni mtoto na mdogo wake Ibn al-Khala. Naye akawa anaeneza hizi habari kwamba Aisha, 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 Aisha. Lakini baadaye ziliposhuka aya za Qur'an zikibainisha kwamba Bi Aisha hausiki na hilo, yuko mbali na hizo tuhuma, na Allah azza wa jalla akawakemea Waislamu kwamba hamkutakiwa kuyasema haya, angalau mngenyamaza, muache yasemwe na wengine. Mlipatapi ujasiri wa kumtuhumu mke wa Mtume alayhi salatu wasalam? Mnapatapi ujasiri wa kumsema vibaya mke wa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Hivi hamjui kumsema mke wa mtu kwa ubaya ni kuivunja heshima ya huyo mwenye mke? Sasa wakati baraa ya Bi Aisha radhiallahu anha imetangazwa, Kwamba Bi Aisha hahusiki na hili, hizi ni tuhuma tu. Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu akamwambia Mistah, mtoto na mdogo wake, Mistah, nilikuwa nakusaidia, unapata kutoka kwangu mahitaji yako ya msingi, unapatapi ujasiri wa kumsema binti yangu kwa jambo ambalo hakulifanya? Sasa madamu Allah kamtakasa binti yangu na wewe ulihusika katika kumsema vibaya, kuanzia leo msaada niliokuwa nakupa basi. Umenikera sana, umeniudhi sana, umenikasirisha sana. Naam, Abu Bakar Siddiq alikuwa na haki ya kukasirishwa. Binti yake kasemwa bighairi haq, na katika wale waliokuwa wanamsema ni mtu ambaye ni jamaa yake, lakini pia alikuwa ana msaada juu yake. Lakini angalia maelekezo ya Allah Azza wa Jalla, jinsi anavyotuelekeza kwamba tusikasirikiane na tukiweza kusamehe tusamehe. Akasema Azza wa Jalla, wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah walyafu walyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Wasiape wale wenye uwezo miongoni mwenu kwamba hawatawasaidia maskini, ndugu zao, jamaa zao wenye uhitaji, wasiape. Waliyafu waliyasfahu, wafute na wasamehe. Kweli wamekosewa, lakini wasamehe. Kisha Allah akasema, ala tuhibuna an yaghfira Allahu lakum, kwani nyinyi mnaokosewa na hamtaki kusamehe, nyinyi hamtaki kusamehewa na Allah azza wa jalla? Abu Bakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu, aya hii ilikuwa inamgusa moja kwa moja. Baada ya kusikia akasema, bala nuhibbu an taghfira lana ya rabbana, ya Allah, tunapenda utusamehe. Kuanzia sasa nimemsamehe Mistah na huduma nilizokuwa nampa nitamrudishia. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni mfano mzuri katika mlango wa kusamehe. Amewasamehe wengi waliomkosea. Makosa mengine hayastahamiliki, ni kero kubwa amefanyiwa, lakini pale alipowatia mikononi akawa na uwezo wa kulipiza kisasi, akapendelea zaidi kusamehe kuliko kulipiza kisasi. Mnakumbuka Mtume alayhi salatu wassalam alipoanza da'wa yake katika mji wa Makka, alikerwa sana, aliitwa majina mabaya, alinyanyaswa, mara kaitwa mwendawazimu, mara mshairi, mara kuhani, mara hivi, mara vile. Kaishi maisha ya madhila, maisha ya mateso. Alipohamia katika mji wa Madina mwaka wa 8 baada ya kuhamia, akarudi kuja kuukomboa mji wa Makka. Kule alikoteswa sana, aliponyanyaswa sana, yeye pamoja na masahaba zake. Wale waliomtesa na kumnyanyasa akawatia mikononi. Kundi kubwa la Makuraishi wako chini yake, wanasubiri amri yake. Akawauliza, ya ma'shara Quraish, madha tadhunnuna anni fa'ilun bikum, enyi jopo la Makuraish, mnahisi leo nitawafanyaje? Maana mnakumbuka jinsi mlivyonifanyia, mnahisi leo mimi nitawafanyaje? Mko chini ya mikono yangu. Wakasema, akhun karim wabnu akhin karim, tunajua wewe ni mkarimu na ni mtoto wa mtu mkarimu, kwa hiyo tunataraji kupokea ukarimu unaotoka kwako. Akasema alayhi salatu wassalam, idhhabu fa antum tulaqa, nendeni, kuanzia sasa mko huru. Akawasamehe bure sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu alikuwa na moyo safi, hakuwa na moyo wa kumchukia mtu pasi na kumaliza, hakuwa na moyo wa kuweka vifundo sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hili ni katika mambo ambayo tunatakiwa tuyaige kutoka kwa Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ukirudi ndani ya Qur'an katika suratu Yusuf, Allah azza wa jalla anatusimulia kisa cha mtumewe Yusuf na jinsi alivyoteswa na ndugu zake kwenda kumtumbukiza kwenye kisima. Walipopita msafara ukamuokoa, wakamuuza kwa thamani duni na mambo mengi yakajiri. Lakini mwishowe Nabiiullah Yusuf, kwa kuwa alikuwa na kifua kipana na anatambua thamani ya kusamehe, ndugu zake wameingia mikononi mwake, wakatambua kwamba huyu ndo yule kaka yetu tuliyemkera, tumemtumbukiza kwenye kisima tukamuuza kama mtumwa, atatufanyaje leo? Lakini Nabiiullah Yusuf Akawasamehe bure, akawaambia la tathriba alaykumul yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Leo hakuna lawama juu yenu, najua shetani aliwachezea. La tathriba alaykumul yawm, hakuna lawama leo juu yenu, wala sitalipiza kisasi, bali nawaombea msamaha kwa Allah azza wa jalla, kwani Allah ni mwingi wa kusamehe. Vifua vipana ni rahisi sana kusamehe. Zainul Abidin Ali ibn al-Husayn ibn Ali ibn Abi Talib, huenda tumesikia sehemu katika habari zake kwenye maisha yake na jinsi alivyokuwa anapenda kheri. Siku moja amemuita kijakazi wake amletee maji kwenye birika ili atawadhe. Alipokaribia ile birika ikamponyoka, ikampiga usoni, ikampasua. Ni kijakazi, ni mtumwa, sio mfanyakazi, ni mtumwa. Na mtumwa ni mali ya mtu kama zilivyo mali nyingine, tofauti na mfanyakazi. Mfanyakazi ni mtu huru. Kwa hiyo mtumwa amekuja na birika, alipokaribia ikamponyoka, akampasua Zainul Abidin kwenye paji la uso. Akamtazama kwa hasira. Zainul Abidin akamtazama yule kijakazi kwa hasira. Kijakazi akamsomea maneno ya Allah Azza wa Jalla, walkadhimin alghaidh, kwamba watu wa peponi wacha Mungu katika sifa zao wanazuia hasira zao. Akasema Zainul Abidin, qad kadhamtu ghaidhi, nimezuia hasira zangu. Akaendelea na aya yule mwanamke, wala afina anin nas, na katika sifa za watu wa peponi wanasamehe watu. Zainul Abidin akamwambia afa Allahu anki, Allah na wewe akusamehe. Kisha akasema wallahu yuhibbul muhsinin, na Allah anawapenda wale wanaofanya wema. Akamwambia anti hurratun liwajhi llah, kuanzia sasa wewe uko huru kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Amekasirishwa, amekerwa, lakini baada ya kusomewa Qur'ani ikamuathiri, akakumbuka fadhila za kusamehe, ikawa ni sababu ya kumsamehe na kumwacha huru yule mtumwa. Abu Said Al-Hasan Al-Basri rahimahullahu ta'ala, kuna bwana mmoja anasema nilikuwa namsikia sana Al-Hasan Al-Basri akiomba dua hii, Allahumma afu amman dhalamani, ewe Allah msamehe aliyenidhulumu. Anasema kuna siku nikamsikia anasoma hii dua akaikariri sana, hatta tamannaitu an akuna mimman dhalama. Anasema mpaka nikatamani laiti ningelikuwa katika wale waliomdhulumu huyu bwana, sababu ni mtu wa kheri, mcha Mungu, leo anawaombea maghfira waliomdhulumu, nilitamani mimi kuwa katika wale waliomdhulumu ili niingie kwenye dua yake. Lakini alipomaliza kuomba dua akamwambia, ya Aba Said, sami'tuka tad'u kathiran bil'afwi amman dhalamak fama da'aka ila dhalik, ewe Abu Said, nimekusikia muda mrefu unamwombea maghfira na msamaha kila aliyekudhulumu, nini kimepelekea uombe dua hii? Akasema qaulullahi ta'ala, faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote atakayesamehe na kusafisha moyo wake malipo yake atayakuta kwa Allah azza wa jalla. Kwa hiyo ndio maana nawaombea dua walionidhulumu ili nikalipwe maradufu amama Allah. Hii ni sehemu katika historia ya wema waliotangulia kuonyesha jinsi gani walikuwa wanajali kusamehe ili wapate msamaha wa Allah azza wa jalla. Safisha moyo wako, safisha nafsi yako, ondoa vifundo vilivyopo katika moyo wako ili upate msamaha wa Allah azza wa jalla. Na hakika katika watu bora ni pamoja na yule mwenye moyo safi. Alayhi salatu wassalam aliwahi kuulizwa, ya Rasulullah, ayu nasi afdal, ewe mtume wa Allah, katika watu ni mtu gani bora? Akasema alayhi salatu wassalam, kullu makhmumi alqalbi saduqul lisan, mtu bora ni yule ambaye anaitwa makhmumul qalb, mkweli anapozungumza. Ukawa huu ni msamiati kwa masahaba, wakamwambia ya Rasulullah, saduqul lisan naarifu, fama makhmumul qalb, mtu msema kweli tunajua kusema kweli ni nini, lakini huyu uliyemuita makhmumul qalbi ni mtu gani? Na ni katika watu bora. Akasema alayhi salatu wassalam, huwa attaqiyu annaqiyu alladhi la ithma fihi wala baghya wala ghilla wala hasad. Makhmumul qalb ambaye ni katika watu bora ni mtu ambaye mcha Mungu, mwenye moyo safi, moyo wake haujabeba madhambi, haujabeba chuki, haujabeba husda kwa yoyote katika ndugu zake. Mtu huyu ni katika watu bora. Maana ya hii hadithi Ni kumuhimiza Muislam kusafisha nafsi yake, kusafisha moyo wake, asiendelee kumchukia Muislamu mwenzake bighairi sababin, pasi na sababu yoyote. Na hakika kadiri unavyoendelea kusamehe ndivyo Allah azza wa jalla anavyokuinulia heshima yako fi dunya wal akhirah. Qala alayhi salatu wassalam, wama zada Allahu ta'ala 'abdan bi'afwin illa izza, na Allah azza wa jalla anamzidishia mja wake utukufu kadiri mja huyo anavyoendelea kusamehe. Ukilipiza kisasi unapoza moyo wako, lakini unakosa heshima kwa yule uliyemlipizia kisasi. Lakini ukisamehe, uliyemkosea pia anakuheshimu, anajua huyu ni mtu mwingine, au kwa lugha ya sasa wanasema huyu ni mtu na nusu. Na siku zote wanaosamehe Allah azza wa jalla anawapa heshima katika jamii. Lakini wale ambao wanalipiza kisasi, hata kama wana haki ya kulipiza kisasi, kulipiza kwao kisasi kunawarudisha kuwa ni watu wa hali ya kawaida kwa wale waliolipiza kwao kisasi. Usiku wa nusu ya Shaabani unakuja, tukae mbali na ushirikina wa aina zote, lakini pia tusafishe nyoyo zetu ili tuingie katika wale ambao watapata msamaha wa Allah azza wa jalla. Inna Allaha la yattali'u laylata nisfi min Sha'ban, kwani Allah azza wa jalla anawatazama waja wake katika nusu ya mwezi wa Shaaban. Fayaghfiru li jami'i khalqihi, kisha anawasamehe waja wake wote, illa limushrikin au mushahin, isipokuwa mshirikina na yule aliyemchukia muislamu mwenzake pasi na sababu. Tunamwomba Allah azza wa jalla azitakase nyoyo zetu, azisafishe nyoyo zetu, atuondelee chuki, husda, bughdha, kuwachukia waislamu wenzetu pasi na haki. Allah azza wa jalla tunamwomba apanue na kunjue vifua vyetu, tuweze kustahamili pale tunapokerwa na tuwe wepesi wa kusamehe hata bila ya kuombwa msamaha. Ibadallah, Allahu azzama qadra jahi Muhammadin wa analahu fadlan ladayhi azima fi muhkami at-tanzili qala li khalqihi sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma thabbitna bil qawli thabit fil hayati dunya wa fil akhirah. Allahumma ihdina wahdi bina wa aslihna wa aslih bina, habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal fusuqa wal isyan waj'alna min ar-rashidin. Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana, Allahumma tahhir qulubana min an-nifaq wa a'malana min ar-riya wa alsinatana min al-kadhib. Allahumma zayyinna bi zinati al-ikhlas wal hasad kama ba'adta bayna al-mashriqi wal maghrib. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin wa aqimis salah.
Mohammadyn TV, pamoja tuelimishane.